Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Nairobi, Roysambu Flyover. Kuna mall ya Nakumatt imejengwa pale. Hapa opposite utakuta kanisa letu ukitoka town, na ukitoka upande wa Thika, ukiwa upande ule mwingine utaruka Roysambu na utaona kanisa letu pale. Jumanne na Jumatano tuko na wakati mzuri wa deliverance, hata kuhudumia watu. Mkikuja mahali pale, Mungu anaenda kuwabariki sana. Nataka nikuletee ujumbe ambaye nilihubiri tarehe 7 mwezi wa 7, na ilikuwa inasema ya kwamba tarehe 7 ni namba ya Mungu. Yale yote umeshindwa, Mungu anaenda kuleta ushindi na utukufu wa Bwana unaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Fungu wa kwanza Wafalme wa Pili kuanzia mstari wa 8 ndio tutaanza na tutafikisha mstari wa 19, lakini hatutasoma yote pamoja, tutasoma kulingana vile tutakuwa tukiendelea. Na ujumbe wa leo, ujumbe wa kwanza ni kwamba siku ya saba ni leo. Mwambie siku ya saba ni leo.
Siku ya saba ni leo.
Siku ya kupokea ni leo.
Siku ya kupokea ni leo.
Ya pili mwambie mchanga imebarikiwa.
Mchanga imebarikiwa.
Kwa hivyo ukikanyaga mchanga unaenda kupata baraka yako. Sema amen.
Amen.
Ukikanyanga hii mchanga unaenda kupata baraka Januari tukiruka, niliambia watu hivi ya kwamba nikimalizia ujumbe ya mwaka mpya tukiruka, nikaambia watu mchanga imebarikiwa.
yako.
Mkaniuliza, mchungaji umemaanisha namna gani? Nataka nikuambia kwamba kuna mahali Mungu anateuaga. Hebu nisikilize mzuri. Kuna mahali Mungu anateua kwa sababu ya kujitukuza. Amen. Kuna mahali Mungu anaweka kwa sababu ya kukomboa watoto wake. Kuna mahali Mungu ameweka kwa wale wamefika mwisho, Mungu akaanza mwanzo mpya ndani ya maisha yenu. Sema amen. Na ujumbe wa leo nataka nikuambia kwamba ukishika ushike neno, Mungu anaenda kufanya jambo ndani ya maisha yako. Amen.
Amen.
Nitasoma alafu hiyo ingine Michuki ataendelea kusoma nikiendelea kuhubiri na Mungu atatubariki. Wafalme wa Pili 5 mstari wake ni 8. Mstari wa 8 inasema hivi: Elisha nabii wa Mungu alipopata habari kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, alituma ujumbe kwa mfalme akamuuliza, Bwana umerarua mavazi yako, mlete mtu huyu kwangu ili apate kujua kwamba kuna nabii katika Israeli. Kuna nabii. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 9, Naamani akaenda na farasi wake na gari lake mpaka mlangoni mwa Elisha. Elisha akatuma mtumishi wake akamwambie, nenda ukaoge mara 7 mtoni Yordani, nawe utapona kabisa. Lakini Naamani akakasirika sana, akaenda zake akisema, nilidhani kwamba hakika atanijia na kumuomba Mwenyezi Mungu wake apitishe mkono wake juu ya mahali ninapoungua na niponye. Isitoshe, je, mito ya Abana na Farpari ya huko Damaska si ni bora kuliko mito ya Israeli? Siku ya leo ni siku mzuri sana. Mungu hutenda miujiza kupitia kwa namba 7. Sema amen.
Amen.
Aliumba dunia kwa siku 6 na akasema siku ya 7 ni siku yake, na hiyo siku ni siku ya kutendea watoto wake. Na mshukuru Bwana, kutoka Januari tumeingia mwezi wa 7, na leo ni siku ya 7, na leo ni tarehe 7. Sema amen.
Amen.
Na naamini tarehe 7 mwezi wa 7, mwezi wa 7 tarehe 7, kabla saa 7 ifike, malaika wa Bwana watashuka Jesus Winner.
Yes.
Na kile kimekufunga Mungu anaenda kukiotoa.
Yes. Amen.
Haijalishi umekaa miezi 6 na uliahidiwa utabarikiwa, lakini miezi 6 wakati imeisha, namba ya 6 imeondoka.
Amen.
Na wakati mwezi wa 7 unaingia, namba ya 7 ikiingia, ni Jehova ajitukuze.
Yes. Amen.
Sema Jehova ajitukuze.
Jehova ajitukuze.
Sema Jehova ajitukuze.
Jehova ajitukuze.
Unajua jambo moja ya kwamba shetani hufanya hatua 6. Namba ya shetani ni 666. Na miezi 6 na tarehe 6 zimepita. Tumeingia tarehe 7.
Yes.
Mwezi wa saba, na ninaamini ya kwamba
Uh-huh. Eh.
naamini ya kwamba Jehova atasimama.
Amen. Amen.
Hata wakati hekalu ilikuwa inajengwa, hekalu ilikuwa inawekwa taa saba, maana yake ni roho saba za kanisa. Wakati Paulo alihubiri, alihubiria kanisa saba katika Efeso. Na siku ya leo nahubiria Jesus Winner nikisema ya kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ni mwezi wa miujiza.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Hallelujah.
Hai!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Jericho, Joshua aliambiwa, nimepeana Jericho, iko mikononi mwako. Kuna jambo imekushinda, kuna jambo imekulemea, kuna jambo umekosa, umekosa mtoto.
Uh-huh. Uh-huh. Ndio.
Nataka nikuambie, Jericho umepewa.
Yes. Ndio.
Sema Jericho ni yangu.
Jericho ni yangu.
Sema Jericho ni yangu.
Jericho ni yangu.
Mimi siongei Jericho ambayo iko Israeli. Naongea Jericho ambaye ni baraka yako. Ile baraka imewekwa na shetani ameweka kikwazo, ameweka kuta zake, amezuia upate mtoto, amezuia upate kazi.
Uh-huh. Yes. Yes.
Nasema siku ya leo, kuta ya Jericho.
Yes. Ndio. Eh.
Ae.
Hai.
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 Joshua aliambiwa, nataka usuguke siku 7. Kila siku nasuguka mara 7. Na siku ya 7, hae, usuguke mara 7.
Hai.
Na saa hiyo makuhani wachukue tarumbeta wakuongoze. Na watakaposuguka siku ya 7, sema siku ya 7.
Uh-huh. Siku ya saba.
Sema siku ya 7.
Siku ya saba.
Tunatembea by faith.
Tunatembea by faith.
Tunatembea by faith. Hiyo Jericho itaanguka.
Tunatembea by faith.
Hiyo magonjwa itaanguka.
Yes.
Hiyo mashida itaondoka.
Yes.
Hiyo kilio itaondoka.
Yes.
Kutolewa inaondoka.
Ndio.
Kutopata kazi inaondoka.
Yes.
Hata kama ukuenda ng'ambo, hiyo ni Jericho yako. Ukuta itaanguka na utaingia kwa baraka yako.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Joshua akaambiwa, hii vita sio ya mwili na damu. Si ya vita ya mwili na damu. Si vita ya kuchukua mikuki na bunduki.
Uh-huh.
Ni vita ya imani. Ni vita ya kutukuza Bwana. Ni vita ya kuinua Jehova. Nataka nikuambie leo, tukiwa Jesus Winner, tunaenda kuinua vichwa vyetu na kuinua Jehova, na maadui wetu wanaenda kutetemeka, wanaenda kuanguka, wanaenda kuondolewa, wanaenda kuondolewa.
Ndio. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Unajua kitu moja, Jericho ilijengwa na kuta. Kuta inasemekana ilikuwa inajengwa mita 9. Mita 9 ni mbali sana, hauwezi ukaona ndani, hauwezi ukajua ndani iko namna gani. Lakini nataka nikuambie, haikujalisha kuta imejengwa na chuma aina gani, hata kama imejengwa na Y24, hata kama imejengwa na Y30, what I know, hatuhitaji bomb, hatuhitaji bomb, hatuhitaji katapila, hatuhitaji T8.
Uh-huh. Yes.
Tunahitaji Roho wa Bwana, tunahitaji upako, tunahitaji, tunahitaji.
Hallelujah. Ndio. Upako. Upako.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukiwa na upako, tukiwa na upako, tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, tukiwa ndani ya Kristo, hakuna kitu itatuzuia kuingia Jericho.
Anointing. Yes. Ndio. Yes.
Hakuna kitu itazuia. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 7, ikifika saa 7, Mungu afanye jambo.
Ndio. Uh-huh. Yes. Hallelujah.
Natabiria maisha yako, natabiria kwa nyumbani.
Yes. Ndio.
Nataka niseme hivi, wale watu walikuloga, wale walikufuga, wale wamefuga na mishale, wale wamefuga na uganga, ikifika saa 7, hiyo uganga yao, hiyo uganga yao, hiyo uganga yao.
Hallelujah. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo
Leo.
Sasa nataka niseme siku ya leo katika jina la Yesu, hata kama ni laana, hata kama ni uganga, hata kama ni uchawi, ili kuvuka usiendelee.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ikifika saa 7 hiyo laana iana ianguke leo, ianguke leo, ianguke, ianguke, ianguke.
Ndio. Ndio. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Chini. Hallelujah.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Joshua kaambiwa zunguka mara 7, na mara ya 7 hakuna jambo lingine ni kuchukua tarumbeta. Nataka leo niwe nimemaliza kutangaza, ikifika saa 7 tunaenda kushangilia na kila kuta inaenda kuondoka, inaenda.
Yes. Yes. Hallelujah. Kuondoka.
Sikia hapa, sikia hapa, Mungu anasikia na nabii, na nimesema leo, kama kwenye nyumbani hakuna kitu inakaaga, mshaka ililaaniwa, kwenye kukalaaniwa, nasema leo ikifika saa 7 malaika wa Jehova watembee kwenye hiyo uganga.
Leo. Yes. Hallelujah. Yeah. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hey.
Nataka leo tutalewa, kwa sababu tutaingia mahali hatungeingia, mahali tulifungiwa, mahali tuliwekewa kikwazo, mahali tulifungiwa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hatuwezi tukasoma, hatuwezi tukaolewa, hatuwezi tukaenda ng'ambo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Siku ya leo hiyo minyororo, hiyo vikwazo, hiyo minyororo inaenda.
Leo. Ndio hiyo. Yeah. Hallelujah. Ikatike. Hallelujah.
Haleluya.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Hey.
Yesu wa Nazareti aliyekufa na akafufuka ako mahali hapa, na ninasema leo kama nabii ya kwamba watu ya Jesus Winner hawatafungwa tena, hawatarogwa tena, hawataishi na shida tena.
Yes. Ndio. Yes. Leo. Yes. Ndio. Ndio. Hey.
Inawa sina my. Ninatangaza leo, kama ni manabii walikufunga, kama ni manabii walikufunga, hiyo kifungo yao inaenda kuwarudia, inaenda kuwarudia katika
Oh yes. Ndio. Ndio. Hey. Ndio hiyo. Hey. Jina la Yesu. Hallelujah.
Joshua kaambiwa, kazi yako si kupigana, kazi yako si mambo ya bunduki, kazi yako si katapira, kazi yako ni kuzunguka Jericho.
Yes.
Akazunguka siku 7, kama vile wewe umezunguka Januari, ukazunguka Februari, ukafunguka March, ukazunguka April, ukazunguka May, ukazunguka June, lakini leo mwezi huu na siku ya leo, hiyo minyororo.
Yes. Leo. Yes. Ndio. Woo!
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda kutumia Kingly anointing.
Anointing.
Kingly.
Anointing.
Kingly.
Anointing.
Ukiwa ndani ya Kingly anointing, hakuna mambo ya kusijuhua, hakuna mambo ya maswali mengi. Kama Mungu amesema endelea, washa kuangalia maadui, washa kuangalia nyumba, angalia kule unaenda.
Ndio hiyo. Hey.
There is God in heaven. Anaenda kufanya jambo.
Hallelujah. Amen. Yes. Woo!
Joshua alipofika pale, kama ni wewe ungeanza kuangalia kuta, hii kuta nitafanya nini? Kile Joshua alisema, kama Mungu ameongea, ameongea. Na kama Mungu ameongea leo hapa na amesema waganga wa kwenyu hawatakuweza tena, nimesema katika jina la Yesu ya kwamba leo, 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 leo,
Yes. Uh-huh. Leo. Yes. Leo.
my bakara Mashaka. Sema amen. Nataka hata wewe tugawanye upako na wewe. Tugawanye upako leo. Tutembee na upako.
Yes.
Tutembee na upako.
Hallelujah.
Mahali tutapitia.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Woo! Sikia. Kama unaogopaga kwenda kwenyu usirogwe. Kama unaogopaga kwenda kwenyu kwa sababu unajua kuna watu wanakugojeaga. Hii mwezi wa 7 nimekupatia ruhusa uingie gari mwezi huu, utembee kwenyu.
Ndio hiyo. Yes.
Hakuna mtu atakuweza. Hakuna, hakuna.
Hallelujah. Yes.
Sikia hapa, kaa chini.
Nobody.
Sikia hapa. Kama uliweka biashara ikaanguka, biashara ya kwanza ikaanguka, ya pili ikaanguka, ya tatu ikaanguka, nataka uweke
Uh-huh. Ndio. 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 Hey. Uh-huh.
mwezi huu. Natoa unabii leo, chochote tutafanya mwezi huu hakuna adui atakiweza.
Ndio.
Chochote utaanza mwezi huu hakuna mtu atakuweza.
Yes. Hallelujah. Amen.
Hey!
Hi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuambie leo, kila umeshindwa, hata kama ni biashara, nataka leo by faith uende kesho kwa hiyo kazi, ambia Baba katika jina.
Ndio. By faith. Uh-huh.
Unajua kitu moja, waganga wanatembeaga usiku, wanakuja wanafunga kila kitu. Nataka tutembee mchana na mwambie waganga, enough is enough.
Ndio. Ndio.
Enough is enough.
Yes.
Enough is.
Enough.
Hawatatuweza. I'm telling you, hawatakuweza.
Yes.
Na usiogope.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona wamekutisha, sema nataka Mungu wa Pastor Mwai. My God is enough. Yeah.
Uh-huh. Yeah.
Hatutainamishwa mwezi wa kwanza, wa pili tukainamishwa chini, wa tatu tukainamishwa chini.
Uh-huh. Uh-huh.
Hatutainamia shetani.
Ndio.
Wakati umefika, hata maadui zetu wainame waseme huyu amebarikiwa.
Yes. Uh-huh. Ndio. Yes.
Aseme umebarikiwa.
Hallelujah.
Aseme.
We are blessed.
Hakuna siku shetani atakiri mpaka wakati atajua umebarikiwa. Afungue kinywa chake aseme huyu dada amebarikiwa, huyu dada ako na Mungu mkubwa, huyu ndugu ako na Mungu mkubwa.
Yes. Yes. Hey.
Mungu mkubwa ni wakati watakujaribu washindwe na wewe, ni wakati watakibishana na wewe waonyeshe vumbi, ni wakati watajaribu kukoroga waone wameshindwa, ni wakati watafunga ndoa yako, naye Mungu afungue njia, ufanye yes, yes, yes.
Uh-huh. Yes. Ndio. Uh-huh. Ndio. Hey. I do. I do. Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema leo hata watoto wa Jesus Winner hawatakuwa namba ya mwisho, watakuwa nyumba ya mwanzo.
Leo. Ndio. Yes.
Na wadada wa Jesus Winner hawataolewa kama kuku, wataolewa kama wadada wa kiroho, wataolewa by faith.
Ndio.
Bwana asifiwe. Lazima utaolewa. Maadui wakuangalie, waona Jehova akifanya, waseme kuna Jehova ambaye anatendaga.
Ndio. Yes. Yeah.